Kutoka uwanja wa Azam Complex pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ambapo hii leo Wekundu wa Msimbazi Simba wataingia dimbani kwenda kutupa karata yake ya kwanza kwenye michezo hii ya kombe la shirikisho la FA hapa Tanzania bara, ambapo Simba hii leo ataenda kumkaribisha Tembos Football Club. Hawa ni timu inayoshiriki daraja la tatu kwa msimamo huo wa takwimu ilizokuwepo hapo. Ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hii leo Simba wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza, na hapo jana kulikuwa na mchezo wa Dar es Salaam Young African, waliweza kupata ushindi wa magoli 5-1. Hii leo ni zamu ya Wana Lunyasi msitu wa mwituni, Simba Sports Club ataenda kumkaribisha Tembo, na kama unavyotazama hali ya uwanja kwa hivi sasa iko njema kweli kweli. Mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakiendelea kumiminika kwa wingi kweli kweli hapa Chamazi Complex. Lengo ni kuja kumtazama mnyama anaenda kufanya nini hii leo majira ya saa 1 kamili za usiku. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wanaimba nyimbo ya huku wakilitaja jina la Fredy Michael. Mashabiki wa Simba wanahitaji leo Fredy Michael aanze kwenye mchezo huu wa leo. Kumbuka ya kwamba Fredy Michael ni miongoni mwa wachezaji wapya kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wakitokea kule nchini Zambia kwenye klabu ya Eagles, na kule alipotoka aliweza kufanya makubwa kweli kweli, takriban ya michezo 18 Fredy Michael akiweza kushinda ama kupachika upachikaji wa magoli 14 na kutoa assist 4, ama uchangiaji wa magoli, kutoa pasi za magoli ni pasi 4. Kwa takwimu hiyo ni takriban ya michezo 18 Fredy Michael alihusishwa kujihusisha na magoli hayo ambayo yeye aliweza kuyashinda katika michezo hiyo 18 aliyoweza kuicheza huko nchini Zambia katika klabu yake ya Eagles. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa Simba leo wamejaa kwa wingi, wamefurika. Lengo ni kuja kumtazama Fredy, lakini kwa taarifa zilizokuwa chini ya kapeti, wengi wanatamani kuja kumuona Aubin Kramo. Huyu ni mwamba kutoka pale Ivory Coast. Mashabiki wa Simba wamesema kwamba tumesubiri kwa hamu, leo sasa ni zamu ya kwenda kumtazama Aubin Kramo, kuja kumtazama huyu ni mchezaji wa aina gani. Na zipo taarifa zikielezwa ujio wa Aubin Kramo, na wamesema kwamba leo anaweza akawepo kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni muda mrefu kwelikweli aliweza kukaa nje kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa akiyapata huko nchini Ivory Coast. Baada kutoka Ivory Coast akaenda kule nchini Tunisia kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu. Lakini kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, Aubin Kramo pia alikuwepo na alikuwa yupo katika maandalizi ama kujiweka sawa na kutokana na majeraha ambayo yeye aliyokuwa yakimkumba. Lakini kwa hivi sasa taarifa za ndani zikieleza leo zipo 60% za kuwepo ndani ya kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, mfalme wa mwituni. Huyu ni Simba Sports Club ambaye hii leo ataingia dimbani kwenda kuitupa karata yake ya kwanza kwenye michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambayo hii leo Simba nitakuwa inaitupa karata yake ya kwanza. Ni mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayekuja kuichanga karata yake vizuri na kuja kumpa matokeo kwa namna moja ama nyingine. Macho na masikio ni kazi ya kusubiri na ni kazi ambayo ya kuja kutazama mchezo huo ni utakuwa ni mchezo wa aina gani. Lakini mashabiki wa Simba kiukweli wamefurika katika uwanja wa Azam Complex. Lengo wanasema kwamba tumekuja kumtazama mnyama, tumekuja kumuona Fredy Michael, tumekuja kumuona Baba Kasari. Hawa ni wachezaji wapya ambao walioweza kusajiliwa siku za hivi karibuni kutokea kule katika nchi za Senegal, Ivory Coast pamoja na nchi ya Gambia. Pajobe Omar ni mchezaji mpya naye pia wa klabu hiyo ya Simba, yeye akitokea kule nchini Gambia na huku akifanya vizuri sana katika michezo hiyo ambayo ya ligi kuu huko nchini Gambia, na amefanya vizuri na Simba wameweza kumtangaza na leo huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji watakaokuwepo kwenye kikosi hiki cha leo. Ni macho na masikio, tusubiri tuone kwamba kocha Abdul Haki Benchikha yeye ataona nani ambaye anayepaswa kuanza siku hii ya leo na nani ambaye anayepaswa kuanza safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Bila shaka safu ya kiungo watakuwa ni wachezaji Wa aina gani? Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayechanga karata yake vizuri na leo ndiye atakayekuja kupata hizo ushindi ama vyovyote vile ambavyo itakavyo kuwepo. Lakini mashabiki wa Simba wapo na 100% wao kujiaminisha kwamba leo wanaweza wakapata ushindi kutokana na madhaifu ya timu husika wanayoenda kukutana nayo. Hawa ni Tembos kutoka pale Tabora, ni miongoni mwa timu sumbufu kwelikweli. Kumbuke Dar City waliweza kuwafunga Simba na Mashujaa pia ukumbuke walishawahi kuwafunga Simba katika kombe hili hili la kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo ni sumbufu, ni timu ambayo kiukweli inaupiga mwingi kweli kweli, na wakati ukitazama uwanja wa Azam Complex na imani ya kwamba ni uwanja mzuri na ni uwanja ambao unaweza ukakufanya kupiga pasi vile ambavyo wewe utakavyoamua. Kwa hiyo tusubiri yule ambaye atakayechanga karata yake vizuri ndiye ambaye anaweza kupata matokeo siku hii ya leo. Lakini 100% nilikwambia hapo awali, kwa maana kwamba mashabiki wa Simba wamejiaminisha, wapo furu nondo, wakiamini hii leo wanaenda kupata ushindi mnono, na si bora ushindi leo wanaenda kupata ushindi mnono. Lakini maneno ya mashabiki wa Simba ambao wapo hapa pembezoni kidogo mwa Dar es Salaam ni Azam Complex, wanasema kwamba tunamhitaji kwenda kumtazama mnyama, lakini mbali na hilo wanasema kwamba tupo tayari kwenda kumtazama Fredy Michael, na pia wanasema kwamba tupo tayari kwenda kumtazama Aubin Kramo, Pajobe Omar pamoja na Baba Kasari. Huyu ni kiungo mkabaji wa klabu hiyo ya Simba. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitakuja kutoa taswira nani ambaye atakayeweza kupata ushindi hii leo na nani ambaye atakayeibuka na ushindi mnono hii leo. Nilikwambia hapo awali Tembos ni miongoni mwa timu sumbufu kweli kweli, ni timu ambayo inathamini ama ni timu ambayo ina falsafa ya kutumia mpira ama kucheza mpira wa chini. Ni timu ambayo inapiga pasi nyingi kweli kweli. Sio timu dhaifu kama hivyo ambavyo mashabiki wa Simba wanavyotarajia ama walivyokuwa wakidhania, lakini ni miongoni mwa timu sumbufu. Ili Simba aweze kutoka hapo alipo na kuweza kupata matokeo hii leo, ni kwanza kumheshimu Tembos. Ni miongoni mwa timu sumbufu, ni miongoni mwa timu ambayo ina falsafa ya kutumia mpira wa chini. Kwa tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayechanga karata yake vizuri na nani ambaye atakayeweza kupata ushindi hii leo. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogeza habari kutoka Dar es Salaam. Ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ambapo Simba hii leo ataenda kumkaribisha Tembos kutoka kule Tabora, lakini ukumbuke kwamba mchezo huo unaenda kupigwa majira saa 1 kamili za jioni, huku katika uwanja wa Azam Complex, Simba dhidi ya Tembos kutoka pale mkoani Tabora.